Ulipo nazungumzia wewe ambao unapatikana kupitia 98.6 Mara, na kuzungumzia wewe ambao unapatikana Masasi 88.5, na kuzungumzia wewe ambao unapatikana 107.3 Babati, ni aje 104.1 Bukoba, ni aje 92.9 Iringa Town, Tabora tuko fresh 88.0. Yanatokea hapa ya mashambulizi, na ambaye anayeongoza anaitwa Jitu the International DJ, DJ D Ome, ladies and gents. Asubuhi yake ameianza vizuri, anaifanya asubuhi yako pia iwe fresh kabisa na vibe la kutosha kama hivi ambavyo unasikia mnyamuzi wangu DJ Diomi, mzee wa kujaribu jaribu. Usikia amna tei, tunajaribu jaribu tu, tunajaribu jaribu tu. Basi kujaribu jaribu huko kuna kufikia wewe John Mela kutoka Mwanza Mkolani Darajani pale, ambaye anasema good morning, unawaamsha wote waamke, kumekucha na kifurushi cha PowerBreakfast kipo kwa hewa. DJ Diomi, Jitu, Jitu nene nini liko on fire. Ndicho ambacho kakisema ndugu yangu Stan. Tuko vizuri?
Na tuko vizuri.
Unalisikia jitu, unalisikia jitu?
Jitu bwana anapenda sana kujishusha, lakini mtu wa mambo makubwa sana.
Ehe.
Yaani anauchukua mziki anautia kwenye mfuko wa shati hapa.
Mzee wa kujaribu jaribu. Afu anaufanya kile anachotaka yeye.
Anaufanya anachojua kutaka kutoa hela mfuko wa shati upate hata shida.
Yeah.
Unaweza kumwangalia mtu huku unazichambua kidogo kidogo. Ndio anavyozichambua na kuzipanga ngoma.
Unajua kuna namna DJ Diomi anaweza akafanya kazi ya DJ ukaiona ni kazi rahisi sana. Yaani anakurahisishia kwa kutazama, kwa kusikia na kwa kuona.
Iga sasa. Iga uje uchezee makofi.
Ndo pale sasa ukienda sehemu kwenye gigs za watu huko umepata kimeo nini, watu wanaanza kukurushia makopo pale kwa hewa.
Una wambwa. Kwanza ulipata test ya Thriller.
How?
Dun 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 dun. Dun dun dun. Ujamaa unaweza kusema alizaliwa kipindi hicho.
Nilipata hapo. 1x Official anasema good morning live kutoka Tunduma. Saa hii tumekuwa verified tena kuiona siku nyingine. Leo tena kama kawaida tumeiona, tunasema asante Mwenyezi Mungu kwa katuamsha fresh kabisa. J5 Gear pia asante kwa sababu umeamka. Hosea Mgeta anasema kuna ma DJ alafu kuna jitu. Mwenzangu mwazito agombanishi hao yeye. Afu ugombanishi, mnataka jitu agombane na watu, msimfanyie hivyo.
Sisi sio sehemu ya uchonganishi huo. Tunanukuu tu maneno.
Watu wabaya sana.
Sawa?
Isaac Mremi kutoka 88.1 Town anasema good morning, good morning, good morning my neighbors.
Good morning.
PB, ni siku nyingine njema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko fresh kabisa. Hivi Stan, umegundua kwamba hii ugonjwa wa macho ambao upo, ambao unaendelea Red Eyes, unajua kuna time mnapigwa na kitu afu kama mnakizoea hivi mnaanza kuishi nacho.
Ndio. Ndio, ndio.
Umegundua siku hizi taarifa inatoka kama kwa sifa hivi. Yaani mtu akiwa anatoa taarifa anatoa kama kwa sifa. Yaani wewe ambaye hujapata unaonekana wewe vipi mbona hujapata? Afu wewe vipi?
Yani kwamba wewe mbona hujatrendi?
Yaani ndio.
Au anachukua simu yake, anapiga front, alafu anatuma pale, jamani ndo nilivyo hivi mimi leo kama kawaida, naona tushakuwa wengi.
Yeah.
Mwingine aongee chochote, anapiga tu picha ya kawaida, unaona ule wekundu wa macho.
Yeah.
Unapata.
Yaani kama ime Tanzania ya dira. Yaani tukipata kitu tunakichukua afu tunaishi nacho afu tunakifanya mwanetu yani. Afu kinaacha kututisha, kinakuwa cha kawaida. Hivi unajua ndivyo ambavyo tupo.
La, naomba nikwambie, hakuna kitu kibaya kama hofu. Hofu inaongeza taharuki na hofu huenda ikapelekea vifo.
Yeah.
Hata ule ugonjwa wa kipindi kile ule wa corona ule.
COVID ile.
Yani Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu kwa alipo marehemu Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanamume alisimama, aliongea maneno machache tu. Hili corona futa, wewe nawa mikono, piga tangawizi, jifukize. Yaani kitendo tu cha kututoa hofu. Walikoma wenyewe. Kila soko ukiingia kwanza, kila tunashindana kunawa.
Afu tucheza sana na tangawizi.
Tunashindana, kila mtu akuja na majani yake, akwambia hayo majani ya mlonge, wewe hayakusaidii. Mimi nayo yenyewe original. Kaka kweli kila mtu alirespond vizuri. Kitendo cha kuwa na mtazamo wa kutokuwa na hofu kikaishangaza sana dunia. Tunaenda kucheki game ya Simba na Yanga. Mashabiki 60,000 watu wanasema bwana, wale wakitoka kwenye ule mchezo shughuli imeisha, wale tutawaokota wale.
Shughuli imeisha. Maiti tutaziokota maiti.
Kaka, mechi ya kwanza ikapigwa Septemba pale. Kwanza ilianza ngao ya hisani, watu wakapiga full house 60,000.
Yeah.
Tukakaa kidogo, mechi ya 5 kama Oktoba fulani hivi ikapigwa mechi ya pili full house tena. Si unajua majirani zetu wale wanapendaga kutuonaga sisi ni maboya, wao wana akili.
Wakatupiga sana Twitani.
Wakasema venye inatokea Tanzania tutajaona majibu. Kaka chuma ikakolea Januari Mechi nyingine wakasema nyinyi sikilizeni.
Wakaanza kuambia na
Ala, sio sawa, inawezekana tunawasikia. Mbona hawafi kama tulivyotegemea? Kwa hiyo mimi nakuunga mkono Matei kwamba Watanzania kuna wakati tunavichukulia vitu katika mazingira ambayo tunaondoa hofu, tunaacha kujitisha na tunaishi navyo.
yeah.
Alafu kutokea pale tunabutua.
Maisha yanaendelea. Ngoja niwaambie sasa hiyo Stan. Umeiona hiyo inavyotokea na tunaendelea, tuna survive, tunafanya nini? Hiyo ni neema tu ya Mwenyezi Mungu.
Neema
Kwa hiyo nadiriki kusema kama taifa si tumebarikiwa. Sema tu tunachukulia poa baadhi ya vitu.
Au si ndio ile taifa teule?
Yaani sisi tumebarikiwa sana.
Sasa basi tumebadilishwa jina na watu wengine.
I'm telling you tumebarikiwa sana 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 sana. Yaani tunatakiwa kwenye hili tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna majanga yanakuja, Mwenyezi Mungu anatupitisha. Kuna majanga yanakuja, mengi tu yamekuja kuja, mengine yanatuepusha. We shahidi, huwa tunakuwa hapa sometimes tunakuwa tunatoa taarifa labda mwezi mzima mfululizo kwamba oya kuna janga fulani linakuja, tumeambiwa kuna janga linakuja, alafu kuna huku kuna huku, haliji katika ile scale ambayo tulikuwa tumeambiwa. Litakuja labda katika scale ndogo tu, kwamba tulikuwa tunajua labda itachapa moja, yani hapa nchi nzima tutapoteana, alafu itakuja lakini haitakuja kwa ukubwa ule. Tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo sana. Yani kama taifa
Katika hilo mimi mwenyewe nakuunga mkono kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu pia unapita na sisi, haujawahi kutuacha.
tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Au hujatuacha kabisa.
Kwa hali zetu tulizonazo tungefungiwa sisi kipindi kile, wangapi wangeishi?
Yeah. Shughuli ingekuwa nyingine.
Hapa wenyewe mchana unaenda kazini, nanga inapaa kula milo mitatu.
Alafu ndio kichapo chapo
Ndio uchapo na ile shughuli ukae ndani. Wewe kweli Mwenyezi Mungu ana nafasi yake.
Nimekupa hiyo kwa sababu baraza la Farmers latoa tahadhari kuhusu matumizi holela ya dawa za macho ya kutibu, nazungumzia Red Eyes. Unajua nimekutana na hii story nikasema lazima nishare na wa Tanzania kwa sababu wote tuna moyo wa mawingu na wote tuko katika ule mwezi wa mapenzi mubashara. Kwa hiyo kutoka ndani ya moyo wangu nikaona sitaki kuiacha hii kitu. Taarifa ya baraza la Farmers imesema baraza hilo limekuwa likifuatilia mwenendo wa utoaji wa dawa za macho kwenye baadhi ya maduka ya dawa nchini, ambapo limebaini utoaji holela wa dawa za matone za macho yenye viambata vya antibiotic na steroid kwa wagonjwa wa macho mekundu, yani red eyes, wanaofikia kupatiwa huduma kwenye baadhi ya maduka hayo. Kufuatia mwenendo huo, baraza limewataka watoa huduma wote kwenye maduka ya dawa kuacha mara moja kutoa dawa ambazo sio rasmi kwa ajili ya matibabu ya macho mekundu na ambazo hazijaandikwa na daktari, na kuwaelekeza wananchi kwenda kupata matibabu kwenye vituo vya afya vyenye wataalam wa macho. Aidha, wananchi wametakiwa kuacha kujinunulia na kutumia dawa kiholela kutibu ugonjwa huo, kwani dawa hizo za macho zinaweza kusababisha madhara ikiwemo upofu endapo zitatumika bila ushauri wa daktari. Nilikuwa nimeona kuna taarifa moja nilikuwa nimeiona, nilikuwa naitafuta hapa ili nihakikishe. Nilikuwa nimeiona ile ya kuna watu 7 wamepatwa pia na upofu Zanzibar.
Baada ya kuanza kutumia dawa tofauti za macho
Kutumia ili tofauti, yani ile katika harakati za kujitibia tibia. Unajua kuna ile sometimes unaweza kuwa unaumwa kitu watu wakakwambia dawa mpaka ukaona hey, jamani.
general, watu hujifanya ma general doctor.
Mimi nakumbuka kuna kipindi nilisumbuliwa na vidonda vya tumbo. Oya, niliambiwa dawa hizo mimi mpaka nilijuta. Mpaka ilibidi nirudi nyuma nikae hivi kwamba sasa okay. Ni ipi sasa? Kwa sababu kuna mwingine atakwambia sikia ati chukua majivu, changanya na nini? Piga asubuhi, mchana, jioni, ukichapa wiki moja tu imekata. Mwingine anakuambia tei yale mayai yale changanya na asali, mayai mabichi changanya na asali, alafu changanya.
Kula mayai mabichi.
Mwingine anacheka sana kama hivyo, sikia tei
Ilo la kienyeji peke yake tu mpaka ulitie kitunguu ndo unalila.
ndio umeteseka hivyo.
Ukale mabichi.
Chukua ule mchicha, usiwe umeiva sana, uwe umeiva kwa mbali, ukiiva vile afu uwe unapiga supu yake ile asubuhi, mchana, jioni na karoti. Oya, nilipigwa madawa mengi sana.
Sasa mbona mchicha una mahusiano na vidonda vya tumbo?
You know. Sasa kwa sababu nilipewa nyingi sana nikakaa.
Ukavurugika kwanza. Mgonjwa mwenyewe ukachanganyikiwa.
Ngoja nikwambie, kuna mwingine aliniambia Matei hujui.
Masudi na mchezo wake anasema hivi, mbwa mkimpigia virusi sana, mwisho siku mnamchanganya anakaa chini kwanza.
Angalia. Kuna moja hiyo niliyopigwa sasa Stan, niliambiwa Matei hujui. Usiache kula pilipili. Pilipili unaona inavyokuumiza, ndivyo ambavyo inaenda kutibu. Nikamwangalia. Mwingine akasema Tei, madaktari wanasema usinywe maziwa fresh, yanaenda yanaweka pale kwenye kidonda yanaziba, kwa kidonda juu akiponi kinatulia. Mwingine anasema piga maziwa. Kwa kuna aliyesema piga maziwa, mwingine anasema usipige maziwa. Kwa nikakutana na majibu mengi sana ambayo huwezi amini. Sikutaka kuchukua lolote, nikaliacha kwanza. Nikasema hebu niacheni kwanza.
Hapa nitatumia mbinu mbadala mwenyewe, nitajua kitakachotokea kwanza.
Si ndio nasema yani kuna muda mbwa ukimpigia miruzi anapotea, anajua wewe ashike upi leo mwenyewe anashangaa.
Lakini here I am, you can't believe. Ende wapi? Anabaki sasa ni wapi?
Ajue wapi pa kwenda. Anakaa chini.
Nikikwambia kitu huwezi amini. Sijui mara ya mwisho hilo tumbo limeuma lini, mwaka gani.
Na bahati mbaya sana tuna hiyo tabia, tuna dawa unatumia bila ushauri wa daktari kwa sababu tu zamani uliumwa ukatumia dawa fulani ukapona, unaamini ukiumwa tena ugonjwa unafanana na ule.
Nilipona. Yeah.
Madaktari wanalalamika sana, watu wa tiba wanalalamika sana kwamba sasa hivi tumekuwa sugu, hatutibiki tena kwa sababu yale madawa tunayotumia badala ya kwenda kuponya na kwenda kutengeneza usugu wa vimelea vya maradhi yanayotusumbua.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kufikia hatua hata hiyo malaria ambayo ulikuwa unaumwa ukitumia dawa fulani unapona, utashindwa kupona sasa.
Utashinda kupona.
Sababu vidudu vishakuwa sugu. Umeelewa? Kwa hiyo tuache kuwa madaktari katika vitu ambavyo viko serious. Mwingine anakuambia
Kwenye sehemu ya utaalamu, mwache mtu na utaalamu wake.
nawa maji ya chumvi sana. Sasa kweli jamani. Sasa wewe ukiambia twende baharini akaogelea ishi kuliko kuambia nawa maji ya chumvi sana.
Kwa hiyo tuongeze makini kwenye afya. Afya ndo kila kitu, afya ndo mtaji wako wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Yaani afya ndo kila kitu kiukweli.
Yaani kwa mtaji wa maskini tunavyozungumza, ukiwa na afya wewe ndo mtaji wako namba moja. Fedha ni matokeo tu yanayokuja mbele kwenye katika kutafuta maisha yako ya kila siku. Sababu hata ukiwa na hela afu unaumwa inakusaidia nini? Kuna wakati inafika haina huo msaada.
Stani kuna watu wana hela nyingi, afu afya hawazitamani hata hela zao.
Imedorora.
Yaani
Hawazitamani. Anatamani hiyo nguvu uliokuwa na wewe.
kuna mtu anatamani unavyokula muogo, yani ukipiga kama muogo kale anatamani, ila sasa alishaambiwa utakiwi. Hawezi. Yani anatakiwa tukunywe vimiminika, yani uji uji tu. Kuna muda ukipiga wewe, yani unapiga zako kipaja nini kile kidali, anakuangalia.
Anatamani lakini hawezi kula.
Yani alishaambiwa na hela zake zote kaambiwa haitakiwi.
Unajua kuna changamoto fulani hivi
Na kwenye upande wa kidali naomba Mungu nisifike huko.
Omi kasikia swala kidali kakimbilia. Omi bwana.
Swala kidali wewe nani? Mimi nakwambia Matei, kuna wakati ndugu yangu mmoja alipata majaribu ya figo.
Limemchanganya kabisa.
Unajua ya maji wewe unavyokunywa, si unakunywa una enjoy.
Yeah.
Lakini alikuja akaambiwa maji unakunywa glasi moja. Moja tu. Kwa sababu ukinywa maji mengi utatengeneza mkojo. Ukitengeneza mkojo, wewe mwili wako umevimba, umejaa sumu. Unazidi kuongeza kiwango cha. Kwa hiyo unachokisema cha kuna wakati mtu anakuwa anatamani kupata kile ambacho yeye alikuwa anatamani kunywa maji, lakini kwa wakati ule alikuwa hawezi kunywa kwa sababu ya masharti ya dialysis wakati anatoa ile sumu.
Sumu.
Mpaka alipokuja kuruhusiwa, bwana sasa hivi upo vizuri.
Chapa maji.
Alifanya vurugu sana.
Alikunywa maji mengi sana. Speaking of kunywa maji.
Test yake ya kwanza ilikuwa maji na soda.
Done.
Sasa wewe unapona unataka turudi kwetu tulikotoka, ambia brother.
Niache kwanza. Speaking of kunywa maji, kuna taarifa kwamba unajua kama naamini ni ume experience. Sijui kwa mikoa mingine kwa wakazi wa Dar, kuna jua moja kali sana linapiga.
Ndio. Ndio.
Kuna joto moja limeongezeka hapa karibuni.
Linagonga vibaya mno.
Unajua kuna kipindi lilikuwa kali afu kama kuna kupungua kukatokea zile mvua mvua zilivyopiga.
Ile joto la kutengeneza mpaka vipele vya muwasho.
Ehe. Sasa kanikumbusha pa Mohamed Kigwangala kutoka Bunju 88.5 anasema Tei, sema joto limerudi kwa kasi ya ajabu.
Tunaenda Machi. Masika. Hii si February hapa tupo. Sasa hivi utakuja utabiri mtamu tu. Sawa eh? Sisi msimu wa mvua nzito sana unaanza kipindi cha masika. Sawa eh? Kwa hiyo tutarajie lolote. Mabadiliko ya hali ya hewa yapo.
Kwa hiyo tusiache kunywa maji. Huwa wanashauri sana wataalamu.
Na tusiache kufuatilia taarifa za TMA.
Ehe, tutakuwa tunazidi kujuzana, lakini kwa hili joto na jua linaloendelea vimiminika kama maji tuvitumie sana. Unafahamu tuna utofauti katika harakati za utafutaji. Kuna mwingine unaweza kumwambia kaa kivulini, utafutaji wake haumruhusu akae kivulini. Au anaweza kuwa amekaa kivulini lakini lile joto linavyompiga yeye achezi na AC, joto linampiga kali sana.
Kabisa.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vitamsaidia ni yeye kutumia maji mengi sana, kwa sababu anapoteza maji mengi sana kwa sababu ya joto.
Mengi sana.
Lakini pia tunafahamu joto linakufanya linakunyong'onyeza, kuna muda unanyong'onyea, unapata maumivu ya kichwa, yani mwili tu unakuwa hauko sawa. Piga maji.
Na vimiminika watu waelewe, sio vitu vitumike kama
Vimiminika vitumike sana. Zaidi mimi nashauri maji, kwa sababu hivi vingine vyenye sukari kali pia hatushauriwi tutumie sukari kwa wingi. Sijui unaelewa?
mimi nakupata Matei kwa sababu testi pia hatufanani.
Sure.
Kuna mwingine unapomtajia maji akiyatizama apige lita 3, anajua peke yake ana uwezo wa kunywa maji.
Shughuli inakuwa nzito. Inakuwa shughuli nyingine. Yeah.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anaenda mbali kidogo, hata ile Juisi hizi kunywa zile upate.
Juice, fresh juice, cheza nazo sana hizi fresh juice ya vimiminika hivi ambavyo havina sukari nyingi sana.
Sababu jasho linatoka.
Kwa ukubwa sana, lakini pia kikubwa sana sana.
Kaka tunaloa. Yaani kutoka umetembea tu mbali hapa na hapo kwa Osama tu una sweat.
Stani, umewahi kukuta unaoga unajifuta maji unajikuta unajifuta jasho badala ya kujifuta maji?
Imenikuta hiyo somewhere nilikuwepo kipindi hicho. Juzi joto 38 44. Kaka unakoga, ukimaliza kukoga wakati unajiandaa ile kwenda darasani, unasikia kwenye makwapa huku mchirizi ya jasho yanateremka.
Yani ishaanza kudondoka chwa.
Na tulishazoea, kuna muda ikafika.
Ikawa ya kawaida.
Utafikiri mnaishi Sudani Kusini kaka.
Kwa ufupi sana unatuachaje? Kwa ufupi sana kwa sababu dakika zimekata.
Bana, kwa ufupi sana tuendelee kuulizana kutokota tu kwamba kama njia bora ya kutengeneza masoko mapya lazima yaungue, tufike pahala tujiulize.
Kwani ngoja kwanza, kwani hiyo ndo njia bora Stani? Stani, ngoja, hiyo ni kwa mujibu wako Stani.
Mimi nazungumza kwa mujibu wa comment nilizoziona katika habari ya jana ya kuungua kwa soko kule Moshi.
Lile la Moshi.
Ehe. Watu wanasema kama hii ndo staili, Kariakoo limeungua mnajenga jipya, Karume liliungua linajengwa jipya, kule Mbagala liliungua likajengwa jipya, na hapa Moshi linajengwa jipya. Kwa sababu sisi hatuamini kutoka sokoni na ilipo ofisi ya zimamoto hakuna umbali hata kilomita 3. Lakini pia Moshi hakuna msongamano kama Dar. Useme kwamba kulikuwa kuna foleni mpaka watu mnachelewa, mnatuumiza. Kwa hiyo tufike hapo, yaani tuamini hivyo, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kama sehemu fulani ilitokea ajali na ikaundwa tume ikatoa majibu, basi yale majibu yangetumika kutengeneza standard ya masoko yote, kwa sababu hiyo tabia si ipo. Kama kuna wauni wanaacha simu wanachaji, maana yake mfumo wa umeme wa masoko tungerekebishwa ili kuzuia moto katika masoko mengine. Kumbukeni watu wana mikopo, umeelewa? Kumbukeni kuna watu mambo yao yanasimama. Kumbukeni kuna watu katika biashara ikipotea hawezi kurudi tena, yani kubounce back kwake ngumu.
Tena.
Na wale ndugu zetu wezi wa transformer, Mungu anawaona. Sasa
Nakuelewa.
tuulizane.
Shukrani za kutosha zikufikie Mbogo dereva bajaji, Sam Clever, Isaac Mremi, lakini pia Hosea Mgeta nimekuona, Dativa Chomete pia nimekuona, asante kwa sababu tumeamka pamoja. Anasema Mateo, ugonjwa wa macho, kuna mtu kaweka mafuta ya taa kwenye macho, matokeo yake kazidisha tatizo. Mohamed Kigwangala ndo ambaye kasema hivyo. Roho hii inatisha sasa.
Do, maona sasa Matei.
Suka Demgai kutoka Tabora Chemchem anasema good morning PB, sometimes ili ufike sehemu fulani inabidi upitie mazingira fulani, so hakuna hata raha bila shida. Kwa kuna muda inabidi upitie shida ili uweze kufika sehemu nyingine. Sawa, Jamal Salemba pia nimekuona, ni mmoja kati ya washikaji ambao tumeamka pamoja. Beda Mushemba, asante kwa sababu tumeamka pamoja time hii hapa.
Matei, lakini tuwakumbushe pia Damdam.
Damdam Marathon pia, lakini pia tunafahamu tupo katika mwezi wa mapenzi mubashara, tunaendelea kujiandaa kwenye Damdam pale, endelea kufanya mazoezi ya kukimbia kimbia. Kila kitu kitakuwa vizuri.
Namtakia happy birthday mke wangu Lucy Joseph Mabala. Happy birthday my sweetheart.
Una matatizo. Yaani uwezo kwa, yani tumeongea kote kule. Stani!
Ndio ligi iliyofunga.